Karibu sana mtazamaji wa Mpenja TV. Mimi naitwa Biba Fresh Kirumba, ndio kodi ya ushindi. Heshima ya nguvu tunapewa na K4S Security, Mpenja Baba Shop, Rhino Perfume, bila kuwasahau na Vunja Bei. Leo niko maeneo ya Karume kwenye bunge la mtaani kuzungumza kuhusiana na ratiba ya ngao ya jamii. Niko na mshabiki wa Simba pamoja na mshabiki wa Yanga. Watazungumza nao wao binafsi ambao wamepokea ratiba hii, lakini pia kuelekea Yanga Day pamoja na Simba Day. Bwana Chifu, habari yako?
Hapa mimi niko live kabisa. Yaani hapa mimi hapa hakuna kupoa mpaka tarehe 8. Yaani hao hatupoi nao mpaka tarehe 8. Hawana jipya la kutueleza. Na ndio maana kama ndugu yangu hapa muda mrefu nimemwambia Yanga hata leo mkitutajia kikosi chenu, hamna ingizo tofauti na Boka, hamna ingizo tofauti na Prince Dube, hamna ingizo lolote tofauti na Clatous Chota Chama. Hata huyo Baleke ambao umeweza ukamchukua wao kwa ajili ya kuwapa mafanikio. Sasa tunasema ndo wale wale, hawana timu. Hawana timu, na ndio maana tunawaambia sisi timu yetu. Kwa mfano Simba tumezungumza muda mrefu, na ndio maana nilikuwa nawaambia huyu mshabiki wa Yanga, Simba tuna ingizo zaidi ya wachezaji 4 au 5 mbele kwa ajili ya kuja kutuletea mafanikio. Sasa tukasema Yanga tunalala nao mbele. Yaani Yanga hata wakipanga listi ndio wale wale, hawana la kutueleza. Hapa tuna Mkwala, hapa tuna yule nani Panzi, yule Panzi, nani yule Panzi nilikuwa nasema Shusha Mutale.
Joshua Mutale.
Hapa tuna Mutale, hapa tuna Vista Mkwala, hapa kuna Amoa. Yaani hapa achana nao, kila mtu anajipendekeza aje Simba kwa sababu tunajua tunachokifanya. Sasa sisi kazi yetu tunachokifanya ni kusubiri Simba inatupaje mafanikio ili tuendelee kugaragara mjini. Bamba bamba lila lila.
Bwana sawa bwana, wamesajili bwana, kuna mtu Jean Joale Hawa. Bwana, bonge la striker pale Msimbazi. Wewe kama mwana Yanga bwana, tuambie wewe umepokeaje taarifa ya kucheza na Simba? Benjamin Mkapa, umejipanga vipi? Squad yako ikoje? Lakini mna maingizo mapya. Tuambie wanetu wa Simba kwamba wenyewe wanasema kwamba nyinyi hamwawezi.
Hii bado na hamu sana kwanza Yanga na Simba kutana mapema kabisa kile. Tuipe kizazi cha Tanga tarehe 8 taifa hapo tumnyooshe muda wa kunyoosha. Sasa wewe ukapanga kosia au Chama asiwepo Chama, asiwe Baleke, asiwepo Boka, asiwepo Dube. Ana wakanda nyingi tu za maana. Kwa sababu na jeshi, mimi na jeshi la maana. Asa na mso wa watu mpaka yani bali mpaka mbele. Sawa, kwa sababu kila ubingwa hapa hii timu kama zikaba kama tatu tu nanisumbua. Huyo mwingine Mamelodi mpaka Mamelodi na Yanga anakimbia, kabaki na National na Mzee Express. Wote hao napiga nje ndani.
Bwana yeye ana
Kwa hiyo mimi mwaka huu ubingwa uko pale pale na kabingwa pale pale. Mimi begi yangu ya kwanza kwa ubingwa.
sawa sawa, hebu tuambie.
Nisikize, swala la ubingwa sio solution. Yanga ina msimu wa 30 wanachukua ubingwa. Lakini mapendekezo ya Watanzania wote, wanasoka wote, wanahitaji Simba na Yanga wachukue shirikisho, wachukue klabu bingwa. Unaona bwana, wachukue klabu bingwa. Lakini mpaka hii leo na majivuno yao ya miaka ya msimu wa 30, Yanga hawajaleta shirikisho wala klabu bingwa. Ndio maana hata Simba sisi shauko yetu tunataka tulichukue shirikisho. Tukishachukua shirikisho tunalifuata hilo klabu bingwa. Yaani Faisali watakuwa momo, sijui nani humo, hao kina Zeki na mzee Chama, mzee Pacome wote watakuwa wapo. Yaani hapo tuna hao wetu ambao tumewaweka. Kwa hiyo lengo letu kama Simba, hatukuja hapa sio kwa ajili ya kushindana na Yanga. Yaani lazima Yanga wao wanaelewa. Simba tumefanya makubwa sana. Ndani ya misimu minne mfululizo tunalitafuta klabu bingwa tumelikosa. Na tumesajili wachezaji wengi, hao kina Chama, hao kina Baleke wanaotaka wao. Hao wote tushapambana nao kwenye mafanikio. Bado tu wanatoa pesa mahali hawatoi. Yaani sisi hatuna mpango nao. Sisi tunachosema tumesajili timu, lengo na mazumuni kuifikisha Simba mbali. So mechi yani Yanga akili zao, yani wamemsajili Chama na Dube ili waje kutufunga sisi. Haya, umeshatufunga ndio umefaidika nini?
Umefaidika nini?
Twende. Hawa wamekuja kujenga timu. Hawa wamekuja kujenga timu. Wajenga nyumba. Unajenga nyumba leo utahamia kesho. Kwa hiyo mwakani watafanya vibaya, wasimlaumu kocha, wa kiongozi. Sawa, wao wanajenga timu. Huwezi kujenga nyumba ukahamia leo leo. Tulia kipapa, tulia. Wewe kujenga nyumba ukahamia leo. Unajenga nyumba leo kesho unahamia kesho. Kwa hiyo mwaka kesho bingwa hata Simba shika namba 10 sawa, akose bingwa sawa, akijia kwa makundi siingie sawa, onyesha ridhika. Kwa hiyo mimi ndio pale pale.
Kaka ngoja kwanza sikiza. Huwezi kujenga nyumba alafu umeshindwa hela madirisha, unachukua nguo za mkeo unaziandika pale juu pale tena kwa kwangu. Hamna hicho kitu. Sasa tumeshasema hivi, kama nyinyi lengo lenu mumsajili mzee Chama, mwe na Pacome, sijui mwe na Dube, sijui mwe na nani. Yaani nyinyi mtajua nyinyi kama mlipanga timu kwa ajili ya kuifunga Simba. Haya, misimu yote sasa Simba tunafika ubingwa wa robo finali klabu bingwa, si mlishatufunga tukawafunga. Haya ndio mmepata nini? Haya tujiulize, ngoja tujiulize swali. Nyinyi mmepata nini? Simba mpaka leo mafanikio tuliyafanya, mpaka leo ukienda Msimbazi pale tuna maduka tunaingiza hela. Nyie pale mna michanga tu, Kodisha gari buku mbili kwa siku mtu anaondoka. Hasa hiyo mafanikio ya klabu. Nyie msituchanganye, ndio maana tukaambia hawa, ndio maana kuna watu wanapambana na klabu yao. Hawa kazi yao ni kuburudishana. Ushawahi kukutana na mtoto unaenda naye bichi? Anaweza kaingia hotelini akala paja akala na hela nauli yote kaishia hotelini. Hapo safari imevurugika.
Wewe elimisha ngoma, huyu mzalamu mpiga ngoma. Kwa ni kawaida. Mimi mpaka vitendo. Mpiga ngoma atapiga ngoma. Mimi kwa vitendo, mimi naweza vitendo. Au sio wewe kwenye mpira sasa bana. Hao wamekuja jenga timu yao, mimi najenga timu yangu, naenda kimataifa, nikatikisa watu duniani huko. Break yangu ya kwanza wapi? Tulia tulia kale. Break yangu ya kwanza kwa ubingwa dunia. Sawa? Na safari yangu inaanza kesho. Kesho tarehe 20, kesho na safari yangu. Nacheza na Bozdali na nini Wolfsburg South Africa. Tarehe 24 nacheza na mbugia mwingine. Tarehe 28 nacheza na Kaizer Chiefs. Tarehe 4 nacheza Yanga Day. Tarehe 8 nacheza Yanga na Simba. Tarehe tubili kwanza, tulia. Tulia kwanza. Tarehe 16 cha ubingwa. Sasa tuweze kuna ubingwa Agosti 13. Nyingine inaendelea na ligi inaendelea. Kwa hiyo mwezi mzima huu nachapa laba wote. Nachapa robo wote.
Nisikize, ngoja wewe sikiza nikwambie, akili zako wewe zifanye kazi. Sababu wewe unavyoipangia Yanga inaenda kucheza bingwa dunia, inacheza na Kaizer Chiefs. Huyo Kaizer Chiefs sasa tumecheza naye robo finali ya makundi kwenda kuitafuta nusu finali. Ngoja wewe unaumwa nini? Nisikize nikuelekeze. Yanga wewe usiseme eti mimi nacheza na Kaizer Chiefs ndio mapunguzo yako ya kujipima na hao. Sisi hao Kaizer Chiefs tushawababusubua. Bingwa wa klabu bingwa Simba tumecheza naye tumempasua. Bingwa wa shirikisho tumempasua. Kocha aliyechukua shirikisho Benchika tulimchukua. Yaani sisi hao wote wanapita, sisi malengo yetu Simba ni kuchukua shirikisho kwanza, sio kucheza na Yanga. Haya, mimi nakuuliza swali moja. Haya, hebu niulize swali. Haya, Simba na Yanga tumecheza, Yanga mmetupigia 10, Simba ndio mmepata nini?
Nani?
Nyinyi, ngoja. Haya ndio mmefunga 10, haya ndio mmepata nini?
Nimekutia tano for kocha. Nimekutia tano kutia kocha. Kocha Ogaza ifunga na Yanga tangu mwaka huu Robertinho. Alitoka pai pasi kwa Yanga ikiingia anachukua kichapo. Lakini siku ya siku kwa goli 5 kwa kocha hafai, kwa golikipa hafai mpaka leo. Jambo gani nyie?
Kaka, wewe tunaposema ngoja sikiliza wewe usio naona kama wewe sikia, wewe sikiliza nikuelekeze. Nisikize wewe akili yako, naona akili yako wewe kwenye michezo unawachanganya hadi washabiki wao. Wewe ndo wale watu wanapanga chumba 50,000 la kula 300,000. Yaani unakula 300,000, una chumba cha 50,000. Sisi tumesema hivi, malengo ya mpira wetu pamoja na nyie mmejitahidi sana kufika katika mafanikio makubwa. Mmecheza mpaka fainali ya shirikisho. Mmecheza mpaka fainali na kombe mlishindwa. Sasa nyie mna faida gani? Tunachosema hivi, sisi baada ya kujua kwamba Simba tumepoteza mafanikio mengi, na hao wachezaji mnawachukua nyie, tushapambana nao, tushawaeleza hichi kiwembe, hichi kisu, hao wote hao mnawabeba nyinyi. Hakuna kinachofanyika, na ndio maana tunajivunia tuna Victor Mkwala. Tuna Victor Kapo, nani yule mchezaji yule alisajiliwa? Nani yule Joshua nani?
Joshua Mutale.
Joshua Mutale, yuko Joshua Mutale. Tunachozungumza hivi, Simba sisi tukicheza na Yanga wakitufunga goli moja sawa, tukiwafunga 4 mvumilie, kwa sababu wazee wenu watakusaidieni kwenye kukaba. Kwa hiyo hatuna tatizo na nyinyi. Na ndio maana tunachosema Yanga unachohitaji kufaulu wewe, jiulize yale mapengo unayohitaji katika kufanyikia mafanikio. Mfano, hatuombi mabaya, Mwenyezi Mungu atuapishie mbali. Chama na malaria, alafu yule Pacome analisha, unaelewa Azizi Kuu huku nani, unajua saa nyingine huku diski huwa zinacheza kwenye mgongo, kazi ngumu, diski zinacheza. Sasa hebu Aziz Ki diski zimetikisika, au Chama na malaria.
Hizo dua zako hizo.
So dua zako Pacome analisha, nani anacheza namba zao?
Nani? Mimi hapa na jeshi mjomba nakwambia. Nakwambia kwa mtajie kikosi cha kwanza mpaka kikosi cha pili.
Taja kikosi chako.
Ya huyu hapa mtajie kikosi chako. Na yeye ataje kabisa. Namba 1 wa Diarra, msaidizi wake Msheli. Hapo A na B hapo. Namba 2 yao yao, tulie wewe mwana mdogo. Yao yao kuna Kibwana. Au si bana? Huku namba 3 kuna Boka, hapo kuna Kibabage, tulie wewe mdogo. Sawa, tulia. Namba 4 kuna Jobu, kuna Jobu, au kuna Felix aondoka anakuja mwingine. Sawa. Hapa namba 5 hapa kuna Baka, au kuna Msambaa mtu Antoni. Huyo nani Mwamnyeto, huyo ndio Msambaa original. Sawa, namba 6 kuna Diarra nani huyu Aucho. Au sio na Aucho, kuna mwingine huyu anakuja nani huyu nani huyu?
Huyu Mtanzania huyu nani wanacheza Yanga sasa namba 6. Namba 7 kuna Maxi na mwenzake huyu yani huyu nani alitoka Simba huyu. Chama namba 7. Namba 8 kuna Mdasili au kuna Shwaboi. Au sio bana? 9 pale kuna kama Lukuki. Kuna jina langu mwenyewe Msonda yupo pale. Kuna Dube yuko pale. Kuna Mzize yuko pale. Namba 9 hizo hapo hizo. Namba 10 kuna Stefano. Au kuna Feda Musa. Namba 11 ndio kuna nani udogo nani huyo Pacome Zouzoua Master huyo hapo. Ataje na kosi yake hivyo.
Kwa kikosi hicho unategemea watakula goli ngapi hapo?
Goli 8 kuendelea. Mchezo michezo kama mitatu. Kwa songo wa jamii moja na ligi kuu tuko mbili, tuko dabu tatu. Mchezo mingapi? 8 mara 3 ngapi? 20 ngapi? Andayo hapo huyo. Kipigo kapi?
Kweli mtakula goli 21?
Swala la kula goli 21 ni swala tofauti. Kaka, kuna wanafunzi, ngoja tulia wewe umesoma shule. Kuna wanafunzi wako zaidi ya 40 darasa moja. Wanafaulu wanafunzi wangapi? Wewe bado unapanga yale yale. Sasa tunachosema mpira huko hivyo. Wewe unaumwa nini? Wewe sikia nikuelekeze. Wewe sikia nikuelekeze. Yaani swala la kupanga.
Mtazamaji wa Mpenja TV, hapa ndiko sehemu pekee ambayo tunazungumza michezo. Hii ni bunge la mtaani. Mimi naitwa Biba Fresh. Asante kwa kuwa beta imesha subscribe na kuwa mwanafamilia bora wa Mpenja TV. Heshima za nguvu tunapewa na K4S Security, Ryan Perfume, Mpenja Baba Shop, bila kuwasahau Vunja Bei. Mimi naitwa Biba Fresh, Kiruma Diokoja ushindi. Nyuma ya kamera yuko Poison Msaudi. Endelea kuiamini Mpenja TV kwa maana hapa tunazungumza michezo. Enjoy.
Hatuko live.
Yeah.